Maana ibada ni vijana na mpango uko kwenu. Karibu Brother Daniel.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nimshukuru Mungu kunifikisha hapa kwa kunifikisha umbali huu. Pia ningependa kukushukuru meza ya viongozi ya vijana kunipa fursa hii kusimama mbele yenu siku ya leo. Pia ningependa kushukuru meza ya mchungaji kunipa nafasi hii kusimama mbele yenu kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Ningependa nichukue muda mfupi sana. Bwana asifiwe. Tunaenda kujifunza about unshakable hope, tumaini isiyokuwa na kifani. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini ni nini? Kama kuna mtu anajua tumaini ni nini, atuambie. Peter, tumaini ni nini?
Hali ya kutokufa moyo. Hali ya kutokufa moyo.
Amen. Mimi nilipata hope is a solid stuff which unwavering and endure in the midst of a secret of the world. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile hali ya kutokuwa na upungufu ama kuamini kuwa na ile tumaini kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuende tujifunze elements of hope. Kwa kwanza nataka tusome Hebrews 11 verse 1. Hebrews 11 verse 1 nasema, "Now faith is being sure for what we hope for and certain of what we do not see." Bwana Yesu asifiwe. Hiyo element number one, hope require eternal perspective. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji yani ukue usikuwe yani ukuwe na ile uweze yani ile uwezo ya kukuwa na kitu ile unatarajia. Bwana asifiwe. Ukuwe na uaminifu, yani uamini kwa kitu ile hujaona. Bwana asifiwe. Uamini ya kwamba utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Element number two, hope is based on God's promise. Bwana Yesu asifiwe. Romans 8:25.
Warumi 8:25 inasema bali tukitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema tukingojea kitu tusichokiona tunaingoja kwa saburi. Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema hope is based on God's promise. Tunaamini, tunatumaini ya kwamba tutaenda kurithi ufalme wa mbinguni pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Haujui, hujaona, hiyo ni tumaini uko nayo, hiyo ni promise ambayo Mungu alimake. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe na hiyo kuamini promise ya Mungu ndio upate tumaini. Bwana asifiwe.
Element number 3, hope is built on faith. Matthew 7:24 to 27. Tumaini linajengwa na imani. Bwana asifiwe. Matthew 7:24 27.
7:24 inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema, nimesema ina build faith. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe na faith ndio ukuwe na tumaini. Hizo vitu mbili zinaambatana. Huwezi kuwa na faith ukose tumaini. Huwezi kuwa na tumaini ukose faith. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumaini unaamini, yaani unatumaini kwamba ipo. Alafu faith ni imani. Uko na imani ya kwamba itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. So ukikuwa na faith na tumaini, utafananishwa na mtu mwerevu mwenye alijenga nyumba yake kwa mawe juu ya mwamba. Bwana asifiwe. Na ukikuwa mpumbavu, unafananishwa na mtu ambaye alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Bwana asifiwe. Juu ya mwamba, mwamba ni Mungu. Bwana asifiwe. Mwamba ni Mungu. Kwa maana maandiko inasema Petro, Mungu akaambia Petero, Yesu akaambia Petero, nitajenga juu ya mwamba huu kanisa langu, wala milango ya kuzimu hayataweza kupigana nayo. Bwana asifiwe. Mwamba ni Yesu. Bwana asifiwe. Ukiweka tumaini yako kwa Yesu, Bwana asifiwe, hata majaribu yaje namna gani hayawezi kukutoa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hata mambo yakuwe magumu namna gani haiwezi kukutoa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hope activates presence. Bwana asifiwe. Tumaini inasababisha uwepo. Bwana asifiwe. Yaani unaamini Mungu wako, unaamini kwamba uwepo wake upo na wewe. Bwana asifiwe. Kama vile alipromise ya kwamba atakuwa pamoja nasi hatatuacha hadi mwisho. Bwana asifiwe. Ukikuwa na tumaini utakuwa yaani unaamini kwamba Mungu yupo na wewe, hata mambo yakuja magumu namna gani, unaamini ya kwamba Mungu yupo na pamoja na wewe. Bwana asifiwe. How to develop unshakable hope. Bwana asifiwe. Ni jinsi gani unaweza kujenga tumaini isiyokuwa na tufani? Bwana asifiwe. Number one, God must be your only source of hope. Bwana asifiwe. Mungu tu ndiye anafaa kuwe chanzo cha tumaini yako. Bwana asifiwe. Wewe utasoma Romans 15:13. Biblia inasema and again inasema, may the Lord of hope fill you with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu akujaze na tumaini. Bwana asifiwe. Tumaini ya furaha na amani. Bwana asifiwe. Ukiweka Mungu akikuwa source of your hope, akikuwa yeye ndio chanzo cha tumaini yako, utakuwa mtu mwenye furaha, utakuwa Atakujaza na furaha na amani. Bwana asifiwe. Lakini ukiweka tumaini yako kwa vitu vingine, hautakuwa na furaha na hautakuwa na amani. Utaishi na wasiwasi. Bwana asifiwe. Haifai uishi na wasiwasi, inafaa ukuwe na amani na furaha. Bwana asifiwe. Number 2, it is God who fill you with joy and peace. Bwana asifiwe. Kama vile tumesoma hapo Romans, ni Mungu tu ndiye anaweza kujaza na furaha na amani. Ni Mungu tu, hakuna kitu kingine inaweza kujaza na hiyo vitu. Hakuna kitu inaweza kupea amani na furaha, hakuna. Ni Mungu pekee yake ndiye anaweza kupa. Bwana asifiwe. Next, you must choose to believe in God. Bwana asifiwe. Lazima uchague kuamini Mungu. Lazima uchague ya kwamba uamini ya kwamba Mungu yupo. Hata kama utakuwa magumu namna gani, lazima uamini. Lazima tu ukuwe unaamini ya kwamba Mungu yupo. Lazima uamini. Bwana asifiwe. Understand that God is your portion. Bwana asifiwe. Lamentation 3:24. Lazima uelewe Mungu tu ni sehemu yako. Mungu ni sehemu yako. Bwana asifiwe.
Maombolezo 3:24. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye.
Bwana asifiwe. Biblia imetuambia Bwana ni nafsi yangu. Bwana akuwe nafsi yako, Mungu akuwe nafsi yako, kwa maana atakupigania. Bwana akikuwa sehemu yako, nani ataweza kukuzuia? Ama ni nini hicho ambacho kitaweza kukuzuia? Bwana asifiwe. Kama Biblia inasema Israeli na waseme, kama si Mungu Israeli waseme. Bwana asifiwe. Hata wewe utasema kama si Mungu, wacha niseme. Bwana asifiwe. Kama si Mungu hatungefika leo. Kama si Mungu magonjwa yalipokuja yangetuangamiza, lakini Mungu amekuwa pamoja nasi, kwa maana tunamtumaini, tumemfanya amekuwa sehemu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. You need to be strong. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe strong. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe umesimama imara. Lazima usimame imara. Bwana asifiwe. Si ati kitu kidogo inakuja inakupeleka, ati wanakuja wanakuambia mambo unakasirika unaenda. Hapana. Lazima ukuwe strong. Majaribu lazima yakuje. Ndio Mungu akuinue kutoka hii level mpaka level nyingine, lazima ujaribiwe. Bwana asifiwe. Lazima ufanye mtihani kila, hata kwa shule ndio uende darasa lingine lazima ufanye mtihani. So ndio Mungu akuinue kutoka penye huko mpaka uende kwingine, lazima upitie majaribu. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema Mungu ni mwaminifu, hawezi kukupea majaribu ambaye anajua inapita uwezo wako. Na akikupea majaribu ambayo inapita uwezo wako, yeye mwenyewe atakusaidia ushinde. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe strong, usikuwe mtu yule mwenye mambo kidogo inakutoa unaacha kutumaini Mungu, unasema hata ni kama tena Mungu hayupo. Bwana asifiwe. Na ukumbuke makosa yote inasamehewa isipokuwa moja, kumkufuru Roho wa Mungu. Na ukisema Mungu hayupo, wewe ni kama umemkufuru, hautasamehewa. Bwana asifiwe. Advantages of unshakable hope. Renewal. Utafanywa kuwa upya. Bwana asifiwe. Ukitumaini Mungu utafanywa kuwa mpya, utafanywa kuwa kiumbe kipya. Isaiah 40:31. Bwana asifiwe. Utafanya kuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Atakufanya ukuwe mpya kila asubuhi, kila wakati ambapo unaamka, kila wakati anakufanya unakuwa mpya. Bwana asifiwe.
Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bwana asifiwe. Ukimtumaini Bwana atakupea nguvu mpya. Unasikia utaenda mbio, hautachoka. Bwana asifiwe. Utafanya ni vitu ambavyo Kwa macho ya wanadamu haungeweza, lakini Mungu, kwa maana uko na Mungu, Mungu atakusaidia, utashinda. Bwana asifiwe. God will keep you. Mungu atakuchunga. Mungu atakuweka chini ya himaya yake. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 21, 121, 7 to 8. Bwana asifiwe. Mungu atakuweka chini ya mbawa zake, atakuficha. Bwana asifiwe. Hata adui wakikuja hawatakuona. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile alificha Daudi, hivyo ndivyo Mungu atakuficha. 121, 7 to 8.
Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema Mungu atakulinda utokapo na uingiapo, na atakulinda sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakulinda ukienda kazi, Mungu atakulinda ukirudi, Mungu atakulinda. Chochote ambacho unafanya, Mungu atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Utapata refuge and shelter. Mungu atakufanya kuwa, yaani atakujengea himaya, utakaa kwa himaya ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko Psalms 119, 114. Biblia inasema, you are my refuge, my shelter. I have put my hope in you, in your words. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuficha. Mungu atakuwa shelter yako, atakuwa refuge yako. Ukipata shida, wakati wa mateso unakimbilia kwake. Wakati wa mateso utakuwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mahangaiko uko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na utaamini neno lake. Ukiamini, ukitumaini kwa neno lake, ukitumaini kwa ahadi zake, utakaa salama. Bwana Yesu asifiwe. God will guide and teach. Mungu atakuongoza na atakufunza. Bwana Yesu asifiwe. Ataongoza hatua zako na atakufunza. Atakufunza mapenzi yake, atakufunza jinsi anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Iko Psalms 25:5. Bwana Yesu asifiwe. God will guide and teach. Psalms 25:5 inasema, you prepare a table before me in the presence of my enemy. You anoint my head asilo.
Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa.
Amen. Bwana asifiwe. Atakufunza na akuongoze na umungoje mchana kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataongoza hatua zako, ataongoza jambo lolote lolote lile ambalo unafanya, Mungu atakuongoza. Kitu chochote ambacho, jambo lolote ile ambalo unataka kufanya, Mungu atakuongoza na pia atakufunza. Ukikuwa unapotea, atakwambia hapana, unapotea. Anakuja na kufundisha jinsi inavyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Unfailing love be with you, be with us. Yaani upendo usiopungua utakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 43:22. Psalms 33, not 23. 3:22.
Ee Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe.
Hiyo Psalms 23, 30, 33:22. Amen. Biblia inasema, may your unfailing love rest upon us O Lord, even as we putting our trust in you, our hope in you. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imekuambia wakati ambapo unaweka tumaini lako kwa Mungu, Mungu yaani upendo wa Mungu ambao haupungui jambo lolote utakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Give us rest. Mungu atakupumzisha, anakupumzisha. Ukiweka tumaini lako kwa Mungu, Mungu atakupumzisha. Matthew 11:28.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema njooni kwa Mungu nyinyi ambao mnalemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Na mzigo si mzigo ule unabeba, mzigo ni hiyo mahangaiko, teso, kilio, huzuni. Hiyo ni mzigo ambayo Mungu anasema atakupumzisha naye, atakupatia amani. Ndio maana hapo juu tulisema Mungu anapeana amani na furaha ambayo haipungui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa amesema atakupumzisha, atakupumzisha kutoka kwa kilio. Labda umelia, umehangaika miaka nyingi, umelia, kuja kwa Yesu, weka tumaini lako kwa Yesu, atakupumzisha. Atakupumzisha kutoka kwa hiyo shida, atakupumzisha kutoka kwa hiyo mahangaiko ambayo umehangaika. Labda ni ukosefu hauna, Mungu atakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema ahadi za Mungu ni kweli na zinadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. God will anoint us. Mungu atakupaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 61:1 inasema the spirit of the sovereign Lord is on me because the Lord has anointed me and to preach good news to the poor. He has sent me to the blind, up to the broken heart, to proclaim the freedom for their captivity and release that from darkness for the prisoners. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Mungu amenipaka mafuta kichwani pangu niende nikahubiri injili kwa maskini, niende nifungue walio vipofu na wale waliovunjika moyo niwatie moyo, na nihubiri kufunguliwa kwa waliofungwa, na walio gizani niwalete katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema God will anoint you. Atakuanoint ukimtumaini. Akishakuanoint, anakuanoint na anakutuma. You will be anointed with the purpose. Ukianointiwa unatumwa uende ukahubiri injili. Ukahubiri injili kwa wafungwa. Wafungwa sio wenye wako jela, wafungwa ambao wamepotea, ambao shetani amewashika. Bwana Yesu asifiwe. Na wale vipofu, si vipofu wenye waoni, vipofu katika njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuwaweka huru waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutuma uende uwekwe huru. Na kwanza ukumbuke before utumwe, wewe mwenyewe utakuwa umewekwa huru. Umekombolewa, umewekwa huru, uko na uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi tuma mfungwa aende afungue mfungwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Pia wewe utakuwa huru, utakuwa umefunguliwa. Bwana asifiwe. The eyes of the heart, the eyes of the heart Enlightened will be enlightened. Yaani macho ya roho yako itafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Utafunguliwa macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unaona vitu before itendeke. Kitu before ikuje itendeke, utakuwa umeonyeshwa. Kama ni kitu mbaya utaonyeshwa, na upewe directions vile inafaa ifanyike, vile inafaa uelekeze wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians 1:18.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Macho yako yatafunguliwa uone uzuri wa kuwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So lazima ukiweka tumaini yako kwa Bwana, Mungu atakuokoa na maovu, atakuongoza na yeye atakuwa nuru yako, atakuwa taa ya miguu yako, atakuongoza popote unapoenda, chochote unachofanya yeye atakuongoza. Bwana asifiwe. Na pia atafungua macho ya roho yako, atakufungua macho ya kiroho uweze kuona yale yaliyofichwa, uone wema ambao uko mbele yako, wema ambao upo katika wokovu. Bwana asifiwe. Nitakuombea hapo, Mungu wa amani awabariki. Karibu sana programa. Piga makofi programa anapokaribia.
Amen.